Unaweza kupiga makofi pamoja na sisi namna hii. Yesu mwamba, tena ngome yangu, oh, usifiwe Yesu, usifiwe. Yesu mwamba, tena ngome yangu, oh, usifiwe Yesu, usifiwe. Yesu mwamba, tena ngome yangu, oh, usifiwe Yesu, usifiwe. Mwamba, Yesu mwamba, tena ngome yangu, oh, usifiwe Yesu, usifiwe. Yesu mwamba, tena ngome yangu, oh, usifiwe Yesu, usifiwe. Yesu mwamba, tena ngome yangu, oh, usifiwe Yesu, usifiwe. Yesu mwamba, tena ngome yangu, oh, usifiwe Yesu, usifiwe. Mwamba, Yesu mwamba, tena ngome yangu, oh, usifiwe Yesu, Yesu, Yesu. Mwamba. Unaweza ukacheza pamoja nasi. One, two, three. Kama nisikie kanisa tukiimba. Yesu mwamba, tena ngome yangu, oh, usifiwe Yesu, usifiwe. Nisikie kanisa. Sijasikia, naomba nisikie. Twende kwa mara ya mwisho ya nguvu zaidi, Yesu mwamba. Yesu mwamba. Yesu mwamba. Usifiwe Yesu, usifiwe, usifiwe Yesu, usifiwe. Ah. Usifiwe Yesu, usifiwe, usifiwe Yesu, usifiwe. Usifiwe.
Yesu usifiwe, usifiwe, Yesu usifiwe. Kama kushana na mwabudu Mungu.
Haleluya. Tujiandae mbele za Mungu kwenda kumwabudu Mungu wetu. Tunaenda kumwambia kwamba yeye ni Elohim Adonai Shama. Maana yake ni Mungu mwenye uweza, Elohim Mungu mwenye uweza,
Tembea nasi, fungua mioyo yetu Bwana, kwa kila mmoja mmoja aliyoko mahali hapa Bwana, tukaweze kupokea sawasawa na vile ulivyokusudia. Mungu, kila mtu mgawie kadiri ya uwezo wako Bwana, kwa maana tumekuja mbele zako ili kusudi tukaweze kupokea. Mbariki ambaye anakwenda kutoa neno hili Bwana, tumie kama chombo ukaweze kunena maneno yako kupitia yeye Bwana, tukaweze kupokea na kupona, tukaweze kuishi katika maneno yako, tukaweze kujifunza na kuelewa Bwana. Endelea kuwa pamoja nasi Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu akaweze kuwepo mahali hapa akiendelea kutufundisha kwa kila mmoja mmoja wetu. Asante Bwana Yesu, kwa maana wewe utaendelea kuwa pamoja nasi. Katika jina lako Yesu tunaomba tukiamini, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa asubuhi ya leo ambaye ametupa kibali tena. Ninamshukuru Mungu kunipa kibali cha kusimama tena kwa ajili, alafu tunaondoka. Ukiangalia saa nina dakika 20. Sasa ukiniambia niende kwa dakika 20, wakati mwingine tusidanganyane, sababu wakati mwingine kwenye neno ndio mnatubana, ila kwenye mambo mengine. Kwa hiyo naomba tu tusikwazane, huwa tuishi kunao. Kwa hiyo lazima tule, kula lazima tule, na huwa tunashiba, kwa sababu huwezi ukatenga chakula ukamwambia mtoto usile, anaishia kunawa, sio rahisi, si ndio? Eh? Kwa hiyo na kwa Bwana, kwa sababu tumekuja hemani kwake, naomba tuvumilie, kwa sababu ukiniambia hizo dakika 20 sidhani. Mungu anisaidie. Naomba tufungue somo letu la kwanza ambalo lilisoma Mathayo 11 mstari wa 28 mpaka wa 30. Anayeweza kusoma some. Somo la kwanza lilitoka katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28 mpaka 30.
Tasoma Mathayo sura ya 11 na ule mstari wa 28 hadi 30. Neno la Mungu linasema, "Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi."
Na naomba usome hilo somo la pili, Luka 9:23.
Luka 9 na ule mstari wa 23, neno la Mungu linasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaenda kujifunza somo linalosema kupumzishwa mizigo. Wito wa Yesu Kristo anasema, njooni kwangu nyinyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na anasema jifunzeni kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mnyenyekevu, kwa maana mimi ni mpole, na nira yangu ni nyepesi, na mzigo wangu ni mwepesi, na nira yangu ni laini. Bwana Yesu alikuwa akisema haya maneno, aliita kila mmoja. Hakusema labda wanawake ndio waje kwa Yesu, lakini alisema ni wale wote ambao wamelemewa na mizigo, akasema nitawapumzisha. Kwa kila mmoja ana mzigo wa kwake. Kama sijamjua Yesu kule nje, Yesu bado ataniita njoo kwangu uniamini. Lakini hata kama nimemwamini Yesu Kristo, lakini bado ninatembea na mzigo wangu, bado Yesu anasema njoo kwangu ili nikupumzishe. Anakupumzishaje mzigo? Anasema kwa kuwa mimi ni mnyenyekevu, mjifunze kutoka kwangu. Na tunajifunzaje Nimemwamini Yesu Kristo. Leo nimeshusha mzigo wangu kwa Yesu, kesho ninashusha mzigo wangu kwa mganga wa kienyeji. Yesu anasema anayenifuata ajikane yeye mwenyewe, aubebe mzigo wake kila siku. Biblia haijasema kesho, ni kila siku itwapo leo. Tuna haki ya kwenda mbele za Mungu. Mungu, nimekufuata. Yesu, ninakuja kwako kwa sababu nimejikana mwenyewe, nimeubeba msalaba wako wangu na ninakuja kwako, unayeweza kupumzisha mizigo. Niko mbele ya madhabahu yako, katikati ya maumivu ya moyo wangu, ninatamani unipe nafsi yangu iburudike. Ninatamani Yesu kujifunza kwako, ninatamani Yesu nikujue zaidi ninavyokufahamu, ili atakayeona wamuone yule Yesu niliye naye, wa mtu mwingine aone kitu ambacho Mungu umenipumzisha, akajifunza kutoka kwako, akaujua ukweli wa Yesu Kristo, akayatafakari maneno yako, kwa sababu nimeamua kutua mzigo wako kwako unayeweza kubeba mzigo. Yesu anatamani tunapoingia hemani pake, tunapoingia kumsifu, tunapoingia kumwimbia Yesu, yaani ule utukufu wa Mungu unaposhuka. Wakati Adela anaimba, nilisikia utukufu wa Mungu ukishuka. Lakini unajua kwa Yesu hakuna kisichowezekana, ila tu wanadamu tumekuwa na mioyo migumu. Wakati mwingine kumsikiliza Mungu inakuwa ni ngumu, lakini ukishajua nipo mahali ambapo Yesu unataka nilipe gharama ili mzigo, hata kulipa gharama ya mtu mwingine, ili aweze kushusha mzigo wake, ili Mungu ajifunze kwako, ili Mungu hata asiyekujua wewe waone utofauti, waone matendo yangu yakiwa tofauti, lakini lazima nikubali kunyenyekea kujifunza kwako, nikubali kutii kujifunza kwako. Na ndio maana Yesu anasema, enyi wake watiini waume zenu kama kanisa, kama Kristo, kama unavyomtii Kristo. Na kama nina mzigo wa ndoa, mimi ni mwanamke, nitakuja mbele za Bwana na nitamwambia Yesu, umesema nitii, lakini huu mzigo wa ndoa sitauweza peke yangu. Mathalan umesema Yesu, wewe unaweza kubeba mzigo, niko madhabahuni kwako, sitabanduka mpaka huu mzigo wangu wa ndoa ubebe, na mzigo wako nibebe ni mwepesi, ili nikuone Yesu. Naomba nijifunze kutembea na ndoa hii, naomba kumtii huyu baba, kama yeye hanipendi, lakini umesema ni mtii. Huu ni mzigo nimeubeba, lakini Yesu, pumziko liko kwako, ninatamani nipumzike. Mwezi wa kwanza nilikuwa naongea na mama mmoja, aliniletea mtoto, akaniambia hivi, nimeleta mtoto ila ada sina, ukubali na nitakavyolipa. Nikimaliza miezi mitatu wewe ukubali. Nikamuuliza sababu, akaniambia, akanionyesha hivi, unaona hii pete, mimi ni mjane. Aliponiambia ni mjane, nikamuuliza kwa nini unasema mjane na ninajua umeolewa? Aliniambia hivi, kama mme hayupo miaka miwili na hajui watoto wanakula nini, na hapa aliniachia watoto wake wa nje wawili. Sasa mimi nimeolewa, eti mwalimu nimeolewa? Akasema mimi ni mjane ninayetembea japo hajakufa mume wangu wa baba. Yaani ujue huyu mama ana mzigo. Imefika mahali akaona huyu baba hafai kabisa, bora tu nijiite mjane, lakini baba japo yupo. Sasa nilimwambia hivi, naomba tu ni Mkristo, nikamwambia naomba mtu asome Methali 6 mstari wa 2. Methali 6 mstari wa 2.
Mithali 6 na ule mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, basi umetengwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa Chako. Nitarudia. Basi umetengwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Nilimwambia hivi, wewe ni Mkristo. Biblia inasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Umetegwa kwa maneno ya tamka katika ulimwengu wa roho, wewe ni mjane. Na shetani kayashikilia hayo maneno, anatembea nayo ndani yako, alishaweka, unajua wewe ni mjane lakini ni mke wa mtu. Katikati ya maumivu uliyo nayo, huyu Yesu anaweza akapumzisha mzigo wako. Na utakapobadilisha ya maneno ukasema, kama mimi nilisimama madhabahuni nikafunga ndoa na huyu baba, haijalishi ameondoka kwa namna gani, haijalishi ni miaka mingapi hayupo, lakini mimi sio mjane. Akaniambia, mwalimu, tuondoke, umekuwa mchungaji siku hizi. Nilimwambia nenda nyumbani ila nitakutafuta. Nilimtafuta. Tuliomba na huyu mama, kwa kweli alikuwa na uchungu. Lakini ni kwa nini? Biblia inasema jua lisizama ukiwa na nini? Na hasira. Lakini mama huyu kwa sababu alishaona hakuna matumaini, amekata tamaa, baba amekimbia, amemwachia watoto. Alichosema kinachoniumiza, bora wangekuwa watoto wote wa kuzaa mimi na wakwake wa nje, halafu hata mie hatumi na wala hapigi simu. Kwa kweli si mimi ni mjane. Nikamwambia sasa tunatengua, wewe sema ni mke wa mtu, katika jina la Yesu tunatengua. Na katikati ya uchungu alilia kwa machozi, katikati ya uchungu alilia kwa machozi. Nikamwambia yupo Yesu anayeweza kutengua haya machozi yako, yupo Yesu anayeweza kubeba mzigo wako na akakuvusha ng'ambo nyingine. Haijalishi mateso ni ya muda gani, lakini Yesu anasema anatupa pumziko. Mama huyu akalia kwa uchungu. Ijumaa alikuja akaniambia, kama Mungu wako aishivyo, nimeamini. Nimeenda kwenda morning glory za asubuhi. Ninaenda morning glory, ninamwambia Mungu nina mume. Mungu nina mume. Yale maneno yani nakuwa nikitembea, Mungu nina mume. Katikati ya maombi yale akasema Alhamisi alipiga simu. Nikamwambia sikiliza, Mungu wetu ni Mungu wa wote wenye mwili. Katikati ya imani iliyo ndogo ukasimama nao hiyo hiyo. Ameenda kupiga simu na ataenda kutuma matumizi. Mathalani simama ukisema mimi sio mjane, maana tumeyafuta katika ulimwengu wa roho na shetani kajua huyu mama ameolewa sio mjane. Na Mungu anasema Mstari wa 17 hadi 20. Methali 16 mstari wa 17 hadi 20.
16 ule mstari wa 17 hadi 20. Neno la Mungu linasema, njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Yeye ashikaye njia yake huhifadhi nafsi yake. Kiburi hutangulia uangamivu, na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi. Atakayetafakari neno atapata mema, na kila amwaminie Bwana ana heri.
Njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Mimi ni mwenye haki, mimi nimemjua Yesu Kristo, lakini bado anasema njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Katikati ya uovu, katikati ya dunia iliyoharibika, Yesu ninakuja kwako. Umesema nijitenge na uovu katikati ya dunia iliyoharibika, katikati ya mambo yaliyoisonga hii dunia, katikati ya watu wasiokujua, katikati ya waabudu miungu, katikati ya watu wapagani, katikati ya waabudu sanamu, lakini umesema Yesu, njia ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Ninakuja mbele zako Yesu ili unisaidie kujitenga na uovu, kwa maana wewe upo pamoja nami, kwa maana wewe ni pumziko, kwa maana wewe ni Mungu uliye hai. Ninanyenyekea mbele zako, niwe na moyo wa kunyenyekea, ili Mungu nijitenge na uovu, ili Mungu nijitenge na mambo ya dunia. Katikati ya kila jambo hili, Yesu ninasogea msalabani patakatifu pako. Wewe ni Mungu unayesikia, wewe ni Mungu unayefanya. Ninasimama katikati ya uovu, nijitenge nao kwa sababu umesema njia ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Yesu anatamani tunapoingia kanisani, tunapoingia katika nyumba zake za ibada, tunapoingia, tunapokuwa sehemu yoyote ile, ijulikane sisi ni wenye haki ambao tunajitenga na uovu, ambao tunamjua Yesu Kristo, ambao hatupigani vita kwa hali ya kimwili. Vita vyetu viko katika ulimwengu wa roho. Ninaposimama ninasema Yesu, hii wewe ni baba wa vita, wewe ni simba wa Yuda. Katikati ya vita hii wewe unaweza kushinda. Katikati ya mambo ambayo mwanadamu anasema, lakini ninajua wewe ni burudiko langu, wewe ni pumziko langu. Katikati ya magumu, katikati ya machungu niliyonayo, Yesu, ninasogea msalabani pako. Wewe ujuaye kuingia na kutoka kwangu, wewe unayefahamu kula na kuvaa kwangu, wewe unayefahamu hata nyayo za miguu yangu, nipo kupata pumziko la milele, nipo kupata burudiko. Nafsi yangu iliyoumizwa, wewe ni Yesu unayeburudisha nafsi, wewe ni Yesu unayetupa pumziko. Katikati ya uovu ninajitenga nao, nisaidie kujitenga ili Mungu kusudi la kwako likasimame, kusudi ambalo Yesu umeniacha mpaka sasa hivi niko hai, lipo kusudi, hilo kusudi nitalisimamia ili nijifunze kwako. Yesu asifiwe. Mungu anachotamani tujifunze kutoka kwake. Yesu anachotamani tunyenyekee mbele zake, kwa sababu tunajifunza kwake. Maana yeye nimesema ni Baba, yeye ni mwalimu, yeye anatufundisha katikati ya ugumu, yeye anatufundisha katikati ya yasiyowezekana, yeye anatufundisha. Biblia inasema, naomba tusome Methali 12:14.
Soma Mithali 12 na ule mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, mtu akishiba mema kwa matunda ya kinywa chake, na atarudishiwa matendo ya mikono yake. Tarudia, mtu akishiba mema kwa matunda ya kinywa chake, na atarudishiwa matendo ya mikono yake.
Methali 13:2 3.
13 mstari wa pili. Mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake, bali nafsi ya mtu laini itakula jeuri.
Hili neno limejirudia. Mtu atashiba Mema kwa matunda ya kinywa chako. Kile ambacho ninakitamka, kile ambacho ninakisema, Biblia inasema mtu atashiba kwa matunda ya kinywa chake. Kama mimi ni mtu wa kutukana, nitaendelea kutukana, lakini nikumbuke Biblia imesema kila mtu atashiba kwa matunda ya kinywa chake. Katikati ya kutamka maneno, katikati ya kubadilisha ambayo mwanadamu amenena yasiyowezekana, tukitamka mema tutakula mema. Tukitamka maneno ambayo yanaharibu na adui akiyashikilia, ukasema wakati mwingine kuna mtu niliomba naye amekaa kwenye ndoa miaka 5 hajazaa, lakini katikati ya maombi nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia muulize kila alichokifunga. Wakati nikakatisha maombi nikamuuliza, wakati ukiwa binti ulifunga kitu gani? Akasema mimi nilitamka tu maneno ila sikuyachukulia. Nikamwambia ni maneno gani? Akasema hivi, mimi nisema nikiolewa sitaki kuzaa mapema. Nikiolewa sitaki kuzaa nini?
Mapema.
Mapema. Na adui akashikilia, huyu ataingia kwenye ndoa. Sasa wakati ambao anahitaji mtoto anaona muda umeenda, lakini alisahau, alitamka maneno kwenye kinywa chake na adui akayashikilia, anatembea nayo. Huyu alitamka hatazaa mapema, na mimi sasa tumbo ninalo kwa sababu aliyatamka maneno haya mwenyewe. Katikati ya yeye tulipoomba mapepo yakaongea, lakini jambo alitamka mwenyewe na yeye maneno adui akayashikilia. Tutashiba kwa maneno ya vinywa vyetu, matunda ya vinywa vyetu. Biblia inasema mtu atashiba kwa maneno ya kinywa chake. Tunapotamka mema tutakula mema, tunapotamka laana adui anashikilia na anatembea nayo katikati ya maumivu, katikati ya maumivu, katikati ya kila ambacho hakiwezekaniki. Bado Yesu ni yule yule ambaye alisema njooni kwangu nami nitawapumzisha. Katikati ya maumivu makali, katikati ya maneno ambayo wakati mwingine mwanadamu amenena, lakini Yesu anajibu, Yesu anajibu, Yesu anajibu. Lile pumziko lake, tukisimama mbele zake na tukamwamini yeye na kusimama katikati ya kiti chake cha enzi, tukasema tutaimba ndio Bwana. Katikati ya maumivu nitaimba ndio, katikati ya kuimba kwangu nitasema ndio Bwana. Umesema na tuimbe kwa haki, tuutafakari uzuri wako. Kama Mungu umesema tuimbe katika utakatifu, unisaidie niimbe katika utakatifu, ili Bwana Yesu utukufu wako ushuke, ili Mungu ninaponyenyekea ninajua unapofanya sio mwanadamu amefanya, ila ni wewe Jehova unayeweza kubeba mizigo yangu, ila ni wewe Mungu unayeweza kunitua, ila ni wewe. Katikati ya vitu vigumu nitakaa madhabahuni kwako na kusema Yesu, nitue huu mzigo, akili yangu imefika mwisho, akili yangu haiwezekaniki, lakini Yesu unaweza kunivusha, Yesu unaweza kunivusha. Wakati mwingine haijalishi ni siku ya ibada, unaposikia mzigo unaweza ukakaa madhabahuni na ukamwambia Yesu, ninasikia mzigo wa kulia mbele zako, na unapolia ni tiba.
Amina.
Unapolia mbele za Mungu ni tiba. Katikati ya maumivu, ukilia kwa uchungu na kuombeleza na kumwambia Yesu, mchungaji hapa hayupo, mme hayupo, mama hayupo, kaka hayupo, hakuna mtu yeyote, ila nina mimi nina wewe Yesu unayeweza kubeba mzigo wa kwangu. Nina wewe Yesu unayeweza kuchukua udhaifu wa kwangu. Nina wewe Yesu unayeweza kunipa utii. Nina wewe Yesu unayeweza kunipa upendo. Ninaye Yesu uliyekufa msalabani kwa ajili yangu, na Mungu Katikati ya maumivu Yesu, nitasimama kama mimi mbele zako. Hakuna mtu ambaye atakuja na mme mbele za Yesu. Hakuna mtu atakayeenda na mtoto, hakuna mtu atakayeenda na kwaya. Haijalishi ulikuwa unaimba na watu wangapi, hakuna mtu atakayeenda na mhubiri mwenzie. Lakini msalaba wangu ninapotaka kumfuata Yesu, ninasimama mimi kama Esta na kumwambia Yesu, nipumzishe. Yesu, ulibebe hili zigo kwa sababu siwezi. Yesu, beba huu uchungu kwa sababu siwezi. Yesu, beba huyu mke kwa sababu siwezi. Yesu, beba huyu mme, beba huyu mtoto, beba kanisa, beba mchungaji, beba vijana, kwa sababu unajua wewe ni Mungu unayetuvusha. Ninafahamu Yesu, wewe unaweza kutuvusha katikati ya ugumu. Wewe ni Bwana. Katikati ya mambo yasiyowezekanika, wewe ni Bwana. Haijalishi nitasimama katika madhabahu gani. Wiki mbili zilizopita niliamka Jumapili, nikasisikii kwenda kanisani, ila nimwambie mama nenda, ninatamani niende sehemu ambapo nitaenda kulia. Siumwi, ila ndani yangu nilikuwa nasikia mzigo wa kuomba kwa kulia. Niliingia kwenye kanisa la TAG. Katikati ya yale maombi niliyoyakuta nililia, lakini nililia kwa sababu nilisikia mzigo wa kuomba na ninachokiombea sijui, lakini nina mzigo. Katikati ya lile kusanyiko nilikuta maombi, katikati ya lile kusanyiko nililia. Huyo mtoto wangu mdogo akasema mama umepigwa. Ili kesi haelewi, lakini ninachojua nilitamani huu mzigo ulioko katikati ya kifua changu nikiachie. Katikati ya huu mzigo nilionao wa kuomba, haijalishi nimeingia kwa watu wa namna gani, lakini nilisikia ni utue mzigo kwa ajili ya kuomba. Sielewi ninachokiomba, lakini nilijua baada ya maombi yale kuna kitu kimefanyika. Ninafahamu Yesu amefanya kwa namna nyingine ya tofauti. Peke yake ni Mungu anayestahili kuinuliwa. Wakati mwingine usimwangalie ni nani aliye mbele yako, usimwangalie ni nani aliye nyuma yako. Roho Mtakatifu anapokusemesha, simama kwa nafasi yako, maana mbinguni hutaenda na mtu yeyote. Na ndio maana Yesu anawaita wote, lakini anayetii atakula mema ya nchi, anayetii atakula mema ya nchi. Katikati ya kusanyiko, kutii Mungu anachotaka ni kutii, ni kufanya yaliyo mapenzi yake, ni kusimamia agano la kwake katikati ya miungu, katikati ya ugumu tulionao, katikati ya matoleo yasiyowezekanika, lakini bado ni Mungu kama ananisemesha kutoa nitatoa, na katikati ya kile ambalo ninatamani lifanyike nitasimama. Midomo michafu. Katikati ya hili kundi kuna watu wamebeba mizigo ya kutokusameheana. Katikati ya hili kundi kuna masengenyo, lakini Yesu umenipa hili kundi, haijalishi nitalipa gharama ya namna gani, ipo siku utafanya kwa wakati wako. Naomba tusimame. Tunapoendelea kuimba wimbo, wewe unayetamani tuombe, utapita mbele tuombe kwa namna ambavyo Mungu anatamani atuhudumie tena kwa upya. Tunapoendelea na wimbo, unaweza kupita mbele, tutamwambia Mungu tunachotamani ni kuvuka ng'ambo nyingine. Tunachotamani ni kuishi maisha ambayo Yesu atajivunia na utumishi ambao Mungu ametupa. Katikati ya jambo ambalo wakati mwingine umefika mahali walijibu, Yesu anapumzisha. Katikati ya jambo ambalo umefika ukaona ugumu, Yesu anapumzisha. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya.
Mungu ni pendo, anipenda.
Sikilizeni
Sikilizeni
furaha yangu,
furaha yangu.
ni pendo,
Mungu ni
Funika macho yako, nilipita mbele, fuatana nami katika sala hii. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, wewe ambaye unanipenda jinsi ambavyo nilivyo. Nimekuja na mzigo wangu, ninaomba Bwana unitue mzigo huu kama ulivyosema nijifunze kwako. Roho Mtakatifu, ninaomba unifundishe njia zako na kweli yako, nijue namna gani ya kutoka na kuingia mbele zako. Bwana Yesu, nijaze na Roho wako Mtakatifu, nipe neema yako ya kukujua wewe Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya uaminifu wako na kwa ajili ya mtumishi wako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ambaye ufurahi kufa kwake mwenye dhambi, lakini unasema Bwana, natamani watu wote ifikirie toba. Asante kwa ajili ya mtoto wako na mjoli wako, katika jina la Yesu. Baba, tunaleta changamoto inayoipitia mbele zako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nami naachilia uweza na nguvu zako Bwana juu yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila namna ya kazi ya adui ninaivunja kwa jina la Yesu, ninavunja kwa jina la Yesu. Wewe umesema Bwana atapata raha nafsini mwake kwa jina la Yesu. Hiyo raha, hiyo bubujiko la Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Pokea uweza, pokea nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu ije ndani yako na juu yako na kufungua kila kifungo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Shetani, ninakuamuru achie maisha yake, ninakuamuru achie maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ee Bwana uliye mwaminifu, ee Bwana uliye mwaminifu, kwa jina la Yesu, nguvu zako na uweza wako, nguvu zako na uweza wako utembee ndani ya mtumishi wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Petro akasema tubuni basi, zile nyakati za kuburudishwa kwa kuwapa kwake Bwana. Bwana, naomba nyakati za kuburudishwa kwa ajili ya mtumishi wako, nyakati za kuburudishwa. Oriaboshanda, unafungua mbingu zako na kwa ajili ya uwezo wako na nyakati za kuburudishwa juu ya mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila kitu ambacho kimesimama katika njia yako ninakiamuru kiachie kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakubariki. Baba, tunakuinulia sifa. Baba, tunakuinulia utukufu. Tumekuja jinsi tulivyo mbele zako. Asante kwa sababu unasikia na kuchukua mizigo yetu. Tumenyenyekesha chini ya mkono wako ulio hodari ya Bwana. Utupe neema katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya uaminifu wako Bwana. Baba, pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, maana wewe unastahili Mungu wetu. Ndiwe Bwana na sisi tukaze mikono yako. Ndiwe mfalme na sisi tuko chini yako. Ndiwe Mungu wa miungu uliyezidi kutamalaki katikati yetu, unayeachilia nguvu na kufanya njia mahali pasipokuwa na njia. Katikati ya changamoto unafungua hiyo bahari na sisi tunapita kwenye hiyo njia. Katikati ya moto hautatuunguza, katikati ya maji hayatatugharikisha. Katika jina la Yesu tupe ujasiri wa kusimama mbele zako na kukuamini Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Sikilizeni
Haleluya. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa maana umenitumia kama ulivyokusudia kwa siku ya leo. Nami Bwana sitashiriki chembe ya utukufu. Heshima, dhama na mamlaka viko mikononi mwako. Nasi Bwana, kama watumwa na watoto wako, utusaidie kuyaelewa na maandiko. Fungua fahamu zetu, Kila mmoja Bwana akajifunze kwako. Zaidi ya yote Bwana, tukayatafakari maneno yako usiku na mchana, ili jina lako liendelee kutukuzwa, ili jina lako liendelee kuinuliwa. Asante Yesu, kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Mungu atubariki.